Jina yangu ni Linet Kwamboka Nyang'aya. Tulipatana na mzee wangu nikiwa high school form 1, naye akiwa form 3. Kuanzia hapo tukaanza urafiki na yeye, tukaanza kujuana, tukajuania hapo. Yeye akamaliza shule akaniacha kaa niko high school bado. Akaenda Nairobi, nikamaliza form 4, nikaenda nikakaa nyumbani mwaka mmoja. Hiyo mwaka mmoja nikajaliwa, nikapata job Nairobi, nikaenda. Nikafanya miaka 2, na yeye akatransfer kutoka Nairobi akakuja Nakuru. Kutoka hapo akanipigia simu bado tu tulikuwa tunapendana. Akanipigia nini simu kama nitaweza transfer nikuje Nakuru. Na mimi nikamwambia juu nakupenda itabidi nikuje Nakuru tukae pamoja. Mimi nikatoka Nairobi nikakuja Nakuru. Kukuja Nakuru maisha haikuwa rahisi hivyo. Maisha ilikuwa ngumu juu hakuwa hata na nyumba. Alikuwa tu anakaa kwa cousin yake. Sasa nikampenda tu juu sasa na mimi nilikuwa na pesa kidogo. Nikasema badala ya kukaa kwa cousin yangu, acha tutafute nyumba tukae. Tukatafuta nyumba tukakaa pamoja. Tukaachana na hao makazini zangu.
Sasa kulingana na vile nimekaa na hii maisha, huyu Linet Kwamboka Nyang'aya tulikutana yeye tukikuwa high school. Vile tulijuana yeye mpaka saizi sijaona ubaya wake. Bado hata kama maisha ni ngumu, tunaendelea kuvumilia kukaa na yeye pamoja. Hata kama ni ngumu, hata kama ni rahisi, ni ile tu tunaachia Mungu, alafu anatufungulia njia ya kuendelea na maisha.